Cover us in this battle, Jehovah Lord, and we know that we are winners and not losers, my God and my Father. We thank you and we glorify your name, Jehovah Jireh, for you are the Adonai and you are the Alpha and Omega. We are the wewe ndio mwanzo tena ndio mwisho, Jehovah Jireh, kuwa nasi katika hii safari yote, na kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. So Oti, uliniambia Riaga, there is something yenye ulikuwa unataka kuniambia. Hebu niambie nisikie. Sijui tukae chini, lakini hapa kuna place ya kukaa. Ni nini wewe ulikuwa unataka kuniambia, bro?
Nilikuwa nataka kuambia nini leo dada alikuwa ameni.
Fupi round, fupi round, fupi round Riaga. Riaga tuende Riaga umesimama. Riaga hakuna me. Tuende Riaga fupi round. Nilikwambia ufupi round simwamini Riaga. Tuende penye tunaenda Riaga. Nilikwambia ufupi round simwamini Riaga. Ona fupi round. Si ule fupi round wewe oti. Oti, si ni fupi round, usi ni fupi round.
Kolo tulia, kolo tulia, kolo tulia, kolo tulia.
Unaniambia nini? Unaniambia nini kutulia na ni fupi round? Unaniambia nini kutulia? Na mfupi round. Wewe toka hapa. Haha ni wewe, haha ni wewe. Riaga tuende penye tunaenda.
Aziz.
Tuende penye tunaenda.
Naenda wapi?
Riaga, tunaenda.
So hello guys, what's up good people, manze ni your boy hapa Riaga mwenyewe. So leo most of the people wamedemand pale wakaniambia, "Riaga, tunataka kuona ile kaburi ilikuwa inachimbwa." First of all, leo niliambiwa nikikuja kwa kaburi kuwaonyesha nisikuje na kolo na nisikuje na ile stick at the first place, kwa sababu sijui, mimi niliambiwa tu instructions hivyo. So mimi pia nimeamua tu nikuje hapa at least niwaambie ile kaburi ilikuwa inachimbwa. So guys, hata bila kupoteza wakati, mi niko tu na huzuni, that's the reason why naongea hivyo pole pole. Yeah, niko tu na huzuni na hata nimejificha, but at least ni update kwa kila kitu yenye inafanyika guys. So hata bila kupoteza wakati guys, this is the kaburi ilikuwa inachimbwa hapa. Yeah, ilikuwa inachimbwa hapa guys, na cameraman, sijui kama unaweza kuja karibu. So hapa ndio kaburi ilikuwa inachimbwa guys, na mi niliambiwa tu ni kama hapa hivi bila anything, lakini mi najua tutashinda hii vita, tutashinda hii vita, hakuna kitu yenye itatushinda in the name of Jesus, and I trust that God will be there with me. So niliambiwa mimi nisikuja hapa na kolo ama with any person kwa sababu ingeleta deep disruption, and then nikaambiwa leo nikikuja kwenye hii kaburi nisikuje na stick. Sijui ni powers gani ziko hapa, lakini niliambiwa hivyo. So guys, hii kitu imekuwa ikinisumbua for a long time. Kaburi ndio hii, kwa watu walikuwa wanataka niwalete. The only thing yenye tunaweza fanya is just prayers, kwa sababu prayers is the best key. Prayer is the best key. Vitu mob zimekuwa zikifanyika, lakini yote tukiweka maombi mbele, tunajua tutayashinda guys, tutayashinda. Yeah, so kwa watu walikuwa wanasema, "Riaga, mbona utakangi kutuonyesha ile kaburi ilikuwa inachimbwa?" So hapa ndio iko hapa hivi, iko hapa hivi. So guys, mi nasema tu tuzidi kwa maombi na tufanye kila kitu possible. Na mi hata kwanza nataka tu niombe at least, niombe at least hata uwepo wa Mungu ikuwe na mimi, kwa sababu mi leo niliambiwa nikuje hapa bila Bible, niliambiwa hapa nikuje hapa bila ile stick, lakini mimi I trust in the living God. But then most of the people wananiambia, "Riaga, si uende kwa mganga, si uende nini." I don't trust in any uganga. Mi the only person mwenye na trust ni God. God peke yake ndo najua anaweza, na ni Mungu peke yake ndo najua atanikomboa na atanisaidia katika hii vita yote. So guys, nawaombea, naomba sana mzidi tu kutuombea, mzidi tu kutuombea. By the continue praying for us, kwa sababu hii vita si rahisi na haijai kuwa rahisi guys, but mimi naamini Mungu. By the way, kuna watu wengi wanakuja hata DM yangu wananiambia, "Riaga, tukutumie do uende kwa mganga." So mganga atanisaidia na nini? Mi I just believe in God. Na sasa cameraman, unaweza songa, unaweza songa. Actually niliambiwa tu nikuje hapa peke yangu, niliambiwa nikuje hapa peke yangu, and that's the reason why sijakuja na kolo guys, na hata sijakuja na fimbo kwa sababu niliambiwa nikiweza kuja hapa na ile fimbo maybe something inaweza happen, lakini mi najua There is nothing which is going to happen in the blood of Jesus Christ whom we serve. By the way, we serve a living God, and this God is the person mwenye atatuwezesha kwa kila kitu. So guys, just continue praying for us. Guys, continue praying for us. Put us in your prayers, and everything we hope will be good. Everything we hope will be good, and we hope that everything itaendelea tu sawa. Mi najua nimezunguzwa and okay, I'm surrounded by the blood of Jesus whom I serve. Me, I just serve the living God. I don't serve any person, by the way. I serve the living God. For those people who are praying for us, just continue praying for us. Tunajua hakuna mtu atazikwa hapa hivi. So on behalf of Collins manzee, I'm sorry kwa kila jambo alikuwa amefanya. Ni vile alishtuliwa, vile alishtuka jana, vile aliona yule mbaba akifanya hivyo vitu alikuwa anafanya. And guys, mi hata bila kupoteza wakati lazima niombe hapa, na najua God will be with me. So Father, in the name of the Lord, I give you glory, I give you honor, for you are the most wonderful God. Jehovah Jireh, may you be with us, may you be with me, Jehovah Jireh. May you cover me with your blood, may you protect me, Jehovah Jireh. You are the most wonderful God, my God. Be with me, protect me, Jehovah Jireh. I know that hakuna kaburi nitazikwa. And in the blood of Jesus Christ, may you cover us, my God. I worship you, I glorify your name, because you are the Adonai. I thank you, Jehovah Jireh, today and even forever. Na cover hii kaburi that mwenye alichimba ndio atakuja kuzikwa hapa. In the blood of Jesus, I pray, trusting and believing. So guys, mi hata bila kupoteza wakati, nataka nirudi kwa nyumba na shughuli zingine actually, but me I believe hakuna mtu atawahi zikwa hapa, hakuna mtu atazikwa hapa. Me, I love you all, I love you all, and I believe everything will just be fine. Na mwenye alichimba hii kaburi ndiye atakuja kujiingiza yeye mwenyewe, na mwenye hata walilipwa kuchimba hii kaburi, wao wenyewe ndio atakuja kujiingiza. By the way, most of the people don't believe these things. Hizi ni vitu ziko, hizi ni vitu ziko actually, but we just trust in God, we just trust in God and we just believe in God. So guys, nilikuja tu ku update at least mjue kila kitu yenye inafanyika. So till we meet again, mean tunasema tu bye bye. Till we meet again, we say bye bye. Yule mtoto ameprotectiwa and mi nita make sure ya kwamba hata baba yake abadilike aje achukue mwili yake, tuta ensure ya kwamba kila kitu itakuwa sawa. So till we meet again guys, we say bye bye.